Leo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika kimataifa. Hii ni baada ya historia fupi tu iliyotokea hapo nyuma, baada ya mauaji ya watoto takriban kama 2000 waliuliwa huko miaka 1976. Kwa hiyo tunaiadhimisha hii siku kwa ajili ya kuwaenzi wale watoto ambao walikuwa wanafanya maandamano kwa ajili ya kupata haki zao. Kwa hiyo viongozi waliona ni vizuri sasa tuiadhimishe hii siku kwa ajili ya kuwaenzi watoto wale, lakini pia na kuhubiri kwa maana ya kutangaza na kuambia watu kwamba mtoto ni pia naye ni ana haki yake, ana haki ya kusikilizwa, ana haki ya kulindwa, ana haki ya kuangaliwa. Mtoto anapokuwa anaitwa mtoto, maanake kuna vitu bado anakuwa havifahamu, si ndio jamani? Na kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika kwa siku ya leo tunasemaje? Tunasema kwamba zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo na sisi viongozi tuko hapa kwa ajili ya kuwaambia watoto nyinyi ni bora sana katika jamii. Tunathamini sana mawazo yenu, tunathamini sana fikra zenu, lakini tunathamini sana haki zenu, na ndio maana tuko hapa kuwaambia haya. Kuna mambo katika jamii sasa hivi yanayoendelea ni mengi. Dunia imeshabadilika, tumeshatoka kwenye mfumo wa kianalogi, sasa hivi tuko kwenye mfumo wa kidijitali. Kwa hiyo kwa msingi huo kuna mambo mengi sana yanafanyika wakati huu. Kuna masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto, kuna masuala ya unyanyasaji, kuna masuala ya ubakaji, si ndio jamani? Ehe, kuna matumizi mabaya ya mitandao. Watoto wadogo siku hizi wanashika simu, wanachezea kompyuta. Kuna freedom sana ipo kwa watoto. Kwa hiyo kule kwenye kompyuta na kwenye vyombo hivi vya kielektroniki, mnaposhika vile vifaa mnaangalia nini? Si ndio jamani? Mnaangalia movie, mnaangalia michezo mibaya, mnaangalia mambo mabaya ambayo yatakujaa kwenye kichwa chako. Wewe leo ukiamua leo kushika Qurani ama Biblia, ukizingatia sana kichwani, ndio kitu ambacho kitakaa kichwani kwako. Lakini ukisema unashika kwenye mitandao, unakuwa unaangalia michezo, vitu vya ajabu ajabu, hivyo ndio vitakaa katika kichwa chako. Kwa hiyo niwaombe watoto, nawaomba sana, hakikisheni mnajilinda kwanza nyinyi wenyewe. Tuna vyombo vya usalama ambavyo vinalinda haki ya mtoto. Tuna madawati ya jinsia pale kituo cha polisi. Kuna kitendo unafanyiwa, toa taarifa. Lakini pia na mimi nitumie fursa hii kuwaomba wazazi na walezi, hakikisheni mnalinda haki za watoto, hakikisheni mnasimamia maadili ya watoto kuanzia nyumbani. Mtoto anaangaliwa kuanzia nyumbani. Anapotoka nyumbani, anatoka nje ni kitu kingine. Tabia ya mtoto inapokuwa haisimamiwi huku ndani, hata nje itakuwa ni ngumu. Sana sana nje kule sasa ndio tutakuta tunakutana na watu wanabaka, watu wanakaba watu, watu wanapiga watu, wanafanya matukio mbalimbali katika jamii zetu.
Kila tarehe 16 ya mwezi wa 6 kuanzia mwaka 2091 nchi zote za Afrika huwa zinasherehekea au zinafanya maadhimisho siku ya mtoto wa Afrika. Na kwa nini tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika? Hii ilitokana kuanzia mwaka 1976 ambapo watoto waliandamana kupinga ubaguzi wa kikaburu huko mji wa Soweto, Afrika Kusini, na wale watoto wakauawa takriban watoto 2000. Baada ya hapo nchi za Afrika zikaamua kutengeneza hii siku iwe inakumbukwa kwa ajili ya kuangalia mambo mbalimbali ya ustawi wa mtoto. Ndio maana nimesema kwamba mwaka 1991 ndipo ulianza kuadhimisha hii siku. Sasa hili ni agizo la TAMISEMI au serikali kuu kwamba kila halmashauri lazima ifanye maadhimisho ya siku tarehe 16 mwezi wa 6, lakini mara nyingi tumezoea kufanya maadhimisho haya tukiwa kwenye viwanja vikubwa, majukwaa makubwa, kukiwa kuna mambo mengi yanafanyika pale. Lakini mwaka huu halmashauri ya jiji la Tanga kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya tumeamua kufanya tofauti, kwa maana ya kwamba tumeamua kufanya maadhimisho ya siku hii kwenda kwa walengwa, hususan watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Na katika jiji la Tanga tuna vituo 6, lakini kwa leo tumeamua kwenda kwenye vituo 4 kwa sababu kingine kwa sasa hakina watoto. Kwa hiyo ni kituo hiki hapa kinaitwa Nyumba ya Furaha, kuna kingine kinaitwa Casa Rosetta kiko hapo jirani, kata hii ya Central viko viwili, na kingine kipo Makorora na kingine kiko Tangasisi. Kwa hiyo vitakuwa ni vituo 4 ambavyo tumevitembelea, na kila kituo tumetoa vyandarua 10 10, na tumetoa mchele kilo 40 na tumetoa maharage kilo 20 kwenye kila kituo. Hasa lengo kubwa la kutaka kufanya hii sherehe tofauti na miaka mingine ni kuona ni bora tukaenda kwa walengwa zaidi waliopata matatizo kuliko kwenda kwenye uwanja ambao wanaweza kuhudhuriwa na watu wengine ambao hawajapata matatizo. Kwa hiyo tunaona hii inaweza kaleta Mabadiliko chanya au athari chanya kwa watu kuona wale wenye mahitaji maalum tunawajali wakiwa katika maeneo yao baada ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo ndio sababu ya msingi ambayo imetufanya sisi mwaka huu tuadhimishe tofauti na miaka mingine ambayo tumezoea kufanya hivi. Lakini sambamba na hilo bado tunaendelea kutoa elimu ya malezi ya watoto kupita kwenye taasisi zote za kidini, kupita kwenye taasisi zote za kiserikali na kwenye mitaa yote na kwenye kata, bado tunazunguka kutoa hiyo elimu ya juu ya ustawi wa mtoto, hususan sasa mnajua kabisa dunia imeharibika, kuna ubakaji, kuna walawiti na mambo mengine ambayo watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Kwa hiyo elimu bado inaendelea, lakini bado nitoe wito, swala la malezi ya mtoto, makuzi ya mtoto ni swala mtambuka ambayo tunahitaji sasa tuungane kwa pamoja, na kimsingi mwenye jukumu la msingi la kulea mtoto ni familia au mlezi anapotoka mtoto. Lakini kulingana na majukumu, kukua kwa sasa na teknolojia, saizi watoto wengi hawalelewi kwa njia ile ya awali ambayo tumeizoea kutoka kwenye familia. Badala yake watoto akiwa mdogo anapelekwa kwenye vituo vya day vya kulelea watoto, na hatimaye wale watoto hawapati yale malezi ya msingi yale ambayo yanatakiwa.
Tusipoweka nguvu ya kutosha katika malezi ya watoto, tutakuwa huo ustawi wa mtoto hatuupati. Ustawi wa mtoto maana yake apate huduma zinazostahili: chakula, afya, elimu, malazi, lakini pia apate muda wa kukaa karibu na wazazi pamoja na walezi wake. Kauli mbiu katika Mtoto wa Afrika safari hii ni kuwalinda watoto na maendeleo ya kidijitali. Wazazi wamekuwa bize kidogo na simu na mambo mengine, wamesahau malezi ya watoto. Kwa ili tuwe na ustawi mzuri wa watoto, ni lazima tuangalie watoto kwenye simu wanaangalia kitu gani, kwenye televisheni wanaangalia kitu gani, na katika vifaa vingine vya elektroniki ni habari gani wanazipata. Tuweze kuchuja habari ambazo watoto wanatakiwa kuzipata kutokana na umri wao, zenye manufaa kwao, na zile ambazo hazina manufaa kwao basi tuweze kuziacha.
Chukua nafasi hii kutoa neno la shukrani kwa niaba ya masista wa kituo cha Casa de la Joia au Nyumba ya Furaha. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani zetu kwa yale yote ambayo mmetutendea kama serikali. Tunashukuru sana kwa kutambua haki za mtoto katika kituo chetu na katika vituo vyote ambavyo mnavitembelea. Ni kweli kabisa hawa watoto tulioko nao wana vitu vingi, wanahitaji, yani ni watoto kama watoto wengine, na haki zao za msingi zinatakiwa zitolewe kama watoto wengine waliozaliwa na wazazi wote wawili au watoto waliolelewa na wazazi wote wawili.
Napenda kupongeza tukio hili, tukio la adhimu, kwa maana ni thamani juu ya mtoto. Usipomthamini mtoto, maana yake umedharau mustakabali wenu au mustakabali wetu. Kwa hiyo kwa hili napongeza sana viongozi, ndugu mheshimiwa, kwa kupoteza muda wako, kwa kujali. Hakika hii inaonyesha mapenzi. Watoto walio mbele yetu na watoto ambao wamepoteza matumaini. Kwa hiyo tusipokuja hivi, tutajenga taifa la watu wenye roho mbaya na roho ngumu, kwa sababu watakuwa wanaona sipotezi chochote. Lakini mnapokuja kuwathamini kwa hichi kidogo, wao wanaamini kuwa hawa ndio jamaa zetu, hawa ndugu zenu. Kwa hiyo kuja kwenu wachache, mmewakilisha mamilioni ya Watanzania leo hii.
Asanteni serikali yetu ikiongozwa na Mkuu wa Wilaya ya Tanga kwa kuja kuadhimisha pamoja nasi. Tunaahidi tutawaombea, tunawapenda sana. Asanteni.